Wanapokuwa kwenye mateso.
Mchungaji wetu, askofu wetu Eliasafi Mathayo alisafiri tangu majuzi Dodoma, yupo huko. Nimewasiliana naye asubuhi ya leo, atarudi leo lakini muda wa jioni sana. Kwa hiyo ndio maana hatumuoni kwenye ibada hii. Kesho asubuhi tutakuwa naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kusimama mbele yenu kunena neno la Mungu. Ni nafasi ya pekee sana. Kwa hiyo basi naishukuru madhabahu kuniamini ya kwamba na mimi naweza nikasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi chukua Biblia yako, kalamu, daftari au notebook. Andika machache kati ya mengi ambayo Roho wa Mungu yuko tayari kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema wakulao wataliwa wao. Wakulao wataliwa wao. Huo ndio ujumbe wetu jioni hii ya leo. Wakulao wataliwa wao. Mna Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Mna Biblia? Nyosha Biblia yako tuone. Ayayayayayayaya. Tutamshindaje Ibilisi? Tutamshindaje Ibilisi? Anasema kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki. Ndani ya sanduku la agano kulikuwa na vitu vitatu. Ndani ya lile sanduku la agano ambalo lilitisha, ambalo kila aliyelibeba hakustahili aliangamizwa, ambaye kila aliyelichukua hakuwa amestahili kulibeba aliteketea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mle ndani kulikuwa kuna vitu sio vya kutisha sana, lakini vilikuwa na moto. Kulikuwa kuna vitu vitatu. Ndani ya hivyo vitatu lilikuwemo neno la Mungu. Yaani kulikuwa na kitabu, ndicho kitabu ambacho Yoshua amesema. Zilikuwa mle. Sasa we ni sanduku la agano. Biblia hii naweza nikasema ina na vitu vitatu, lakini Biblia yote hii na ukubwa wake jinsi ulivyo namna hii, ina neno moja tu: ukombozi. Ukombozi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio maana Biblia nyingi zina cover nyeusi, nyingi. Ni chache ambazo utatukuta zina rangi nyekundu, rangi ya kijivu, rangi nyeupe, rangi nyingine nyingine ni chache, lakini nyingi cover lake ni jeusi. Lakini ukitoka kwenye nyeusi unapata nyekundu hapa katikati. Ukitoka kwenye nyekundu unapata nyeupe. Sijui umewahi kujiuliza hayo. Sijui umewahi kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini iko hivyo? Ujumbe wetu wa leo unasema ya kwamba wakulao wataliwa wao. Waliochukua maisha yako leo hii watabeba mizigo yao wenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi fungua sasa Biblia yako, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, tutaanzia hicho. Biblia, watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, Biblia ni muhimu sana kwenye maisha yetu, ni muhimu sana. Mwingine alikuwa anateswa na shetani na nguvu za giza, yani kwa maana wasoma nyota, wapiga ramli, wapunga pepo, wawanga. Sasa alipoona wamemzidia, akilala juu ya kitanda, akiamka anakuta yuko uvunguni mwa kitanda. Yaani vituko kwenye hiyo nyumba vilikuwa viishi. Mara yuko jikoni, wakati mwingine anashtuka yuko nje kabisa, yani ametolewa nje. Akasema sasa nitakuwa nalala na Biblia. Yani analala Biblia ipo kwenye kichwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ikawa namna hiyo. Lakini aliteseka sana huyu ndugu. Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari ule wa 27 na 28. Tutasoma mistari miwili ya mwisho wa sura hiyo. Neno la Mungu linasema, neno la Bwana limehakikishwa. Linasema hivi, 27, waitia miguu yangu katika mkatale, kuyaua mapito yangu, wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Naomba nirudie mstari huu. Naomba nirudie mstari huu. WAKULAO wataliwa, walioharibu maisha yako Bwana atakwenda kuangamiza, kuwateketeza. Ayubu 13 mstari wa 27, neno la Mungu inasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama zizunguka nyayo za miguu yangu. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. 28. Nijapokuwa ni kama kitu kisicho, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, wewe ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa vita. Ukinena umenena, ukitenda umetenda. Asante kwa jioni hii. Angalia sasa nimesimama na neno lako ndio hili, e Bwana, tumelisoma sasa. Ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu simama pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo, tupate kuvunja, tupate kuharibu, tupate kuvunja ufalme wa shetani. Asante Bwana Mwokozi, Roho Mtakatifu chukua nafasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumwangalie Ayubu kwa upande kidogo. Ayubu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu limeeleza vizuri kuanzia sura yake ile ya kwanza mpaka kufikia sura hiyo ya 13 na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii ya 13 na mstari huo wa 27 anasema ya kwamba waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Hakuna kilichobaki katika maisha ya Ayubu. Miguu yake ilitiwa mkatale. Mkatale ni aina fulani ya kamba. Bwana Yesu asifiwe. Ni aina fulani ya pingu.
Ni aina fulani ya kamba. Anasema waitia miguu yangu mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Ayubu alipigwa. Ayubu alipigwa tangu wayo mpaka utosi. Miguu yake haikuweza kusimama. Alipigwa pingo, alipigwa mkatale. Mkatale huo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni vidonda, yalikuwa ni majipu, yalikuwa ni majipu, yalikuwa ni majipu, na baada ya jipu linageuka kuwa kidonda. Kwa hiyo miguu haikuweza kutembea, miguu haikuweza kutembea, hakuweza kwenda, lakini mapito yake yote yaliuawa. Kila alichokuwa anakitegemea, kila alichokuwa nacho katika maisha yake walikiua, walikiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na tegemeo lote katika maisha yake. Kama ni watoto waliuawa, kama ni mali zilikwisha, kama ni mashamba, kama ni mifugo, kama ni nini, vyote vilikwisha. Ayubu alibaki na mke wake tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kilichokuwa kimemzunguka kilikwisha, kilipotea kwa macho yake. Kilianza kuondoka baada ya kingine. Asubuhi kikiondoka hiki, mchana kinaondoka kingine, usiku kinatoka kingine. Baada ya kuisha vyote, hawakuridhika, wakagusa mwili wake, wakafunga miguu yake, wakampiga kwa majipu. Kila mwili, kila kona ya mwili palikuwepo na kidonda, lilikuwepo jipu. Sasa mstari huu wa 27 anasema waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wamefunga. Kwa hiyo Ayubu pamoja na utajiri aliyokuwa nao, pamoja na afya nzuri aliyokuwa nayo, hakuwa na hiyo tena. Hakuweza kutoka hata kwenda kumsalimia jirani yake nyumba ya pili, hakuweza, maana miguu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana miguu imefungwa, ina vidonda, haiwezi kutembea, afya yake ni dhaifu, hawezi kutembea. Kwa hiyo muda wote alitulia nyumbani kwake akiwa kwenye mateso. Zile kamba ziliendelea kumfinya, zile pingu ziliendelea kufinya maisha yake, ziliendelea kufinya miguu yake. Akaanza kutamka maneno haya, akasema wameua, wamefunga miguu yangu, wamefunga miguu yangu, wameyaua mapito yangu yote, tegemeo langu lote, tegemeo langu lote, tumaini langu lote nililotegemea, ya kwamba Bwana amenipa watoto, ya kwamba Bwana amenipa mali, ili kupitia mali hizo watu wengi waokolewe, watu wengi wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapotafuta pesa, unatafuta kwa jasho jingi sana. Wakati mwingine unatafuta kwa maombi mengi sana, kwa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujitoa sana, si kwa ajili yako tu. Amina. Yaani afya ulio nayo nzuri leo sio kwa ajili ya furaha yako tu. Kweli ndiyo ni furaha yako, lakini hata ndugu, jirani, rafiki, jamaa waone nini faida ya afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Nini faida ya afya yako? Nini faida ya mali ulizo nazo? Nini faida ya utajiri ulio nao? Nini faida? Bwana Yesu asifiwe. Wameua tegemeo langu lote. Wameua, wamefunga afya ya Ayubu, wamefunga. Kwa hiyo Ayubu akakaa anatafakari, ni namna gani, ni namna gani hili, ni jambo gani hili, ni kwa nini, ni kwa nini nimetendewa hivi, ni kwa nini niko hivi, kwa nini? Anaanza kutoa kimoja kimoja. Wameifunga miguu yangu, wameua tegemeo langu lote, wameua tegemeo.
Kwa hiyo alibaki anangoja Bwana atatenda nini kwake, atarudisha nini kwake, itakuwaje, amebakiza nini? Maana kila kona ya mwili kilikuwepo kidonda, ulikuwepo uchungu, roho yake iliugua, roho yake iliugua kwa sababu ya maumivu aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunapotamka maneno kama haya yanaonekana labda ni laini laini tu, mepesi mepesi. Hapana, huu ni uhalisia. Hivyo ndivyo ilivyo kweli, ilivyokuwa kwa mtumishi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema hakutamani kukaa kwenye kitanda chake kizuri ambacho alikuwa nacho. Alikaa siku zote kwenye majivu, akichukua kigae akianza kujikuna tangu utosi mpaka wayo, tangu utosi mpaka wayo. Kulikuwa kuna washa, kulikuwa kuna washa, kulikuwa kuna washa. Upele mwingi ulitokea, mwili wake ukaharibika, mwili wake ukaharibika, mwili wake ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakaja ndugu zake, marafiki waliompenda Ayubu, wakaja kumtazama baada ya kupata taarifa ya kwamba rafiki yenu huko afya yake, hali yake sio nzuri. Wakaenda kumtembelea, wakafika nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema mstari ule wa 28, nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Nondo wamekula, wamekula mema yako, wamekula mafanikio yako, wamekula uchumi wako, wamekula ndoa yako, wamekula afya yako. Nondo ni wadudu waharibifu, ni wadudu waharibifu. WAKULAO WATALIWA wao siku hii ya leo. Nyama zao tutawalisha wenyewe, damu yao tutawanyesha wenyewe, kwa uwezo wa Bwana, kwa ushindi wa Bwana. Yuko Bwana anayegeuza, anayegeuza, aliyegeuza uteka wa Ayubu. Walimteka Ayubu, Ayubu alipoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana leo na wewe umepoteza matumaini. Katika afya yako umepoteza matumaini, katika uchumi wako umepoteza matumaini. Sijui ni kwa sehemu ipi ambao hao wakulao wamekula vyako, sifahamu, lakini nachojua ya kwamba leo hii waliokuteka wanatekwa wao, walioshikilia maisha yako leo hii wanaachia, wanaachia, wanaachia kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atendaye, Yesu achiliaye uzima, ataachilia uzima kwako, afya yako itarejeshwa, mume wako atarudi, mke wako atarudi, watoto wako walioshikiliwa wataachiliwa siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waitia miguu yangu mikatale. Inawezekana wamefunga mafanikio yako, inawezekana wamefunga afya yako, inawezekana wamefunga njia zako. Ukitembea unauona uvuli wa mauti, unaiona mauti, unaiona mauti kwenye ndoa yako, unaona mauti kwa watoto wako, unaona kufa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu. Anasema aligeuza uteka wa Ayubu. Waliomteka walishangaa, walishangaa, walishangaa kuona ule upele, yale majipu yaliyokuwepo kwenye mwili wa Ayubu hayapo tena. Amina. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni maombi. Haya ni maombi ya Ayubu. Analia mbele za Bwana. Analia mbele za Bwana, maana akifikiri namna ambavyo Bwana alikuwa amemfunika, anasema miguu yangu Miguu yangu wameifunga, siwezi tena kutembea, siwezi tena kukuabudu, siwezi tena kukusifu, maana miguu yangu wameifunga kwa vidonda vingi. Siku zote Ayubu aligalagala, hakuweza kutembea. Inawezekana wamefunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma ile Injili ya Mathayo sura 21. Injili ya Mathayo sura 21 mstari wa 2. Yesu anasema ya kwamba aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni, nendeni katika kijiji kile kinachowakabili. Hebu nendeni, nendeni, mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa pamoja. Wafungueni hao, wafungueni hao. Na kama mtu akiwauliza, mwambieni Bwana ana haja naye. Na kama mtu akiwauliza, ni kwa nini mnafanya hivi? Ni kwa nini mnawafungua hawa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambieni, mwambieni Bwana ana haja nao. Bwana ana haja nao. Wanafunzi wakatoka, maana kila alichokinena Bwana, kila alichokisema Bwana kilikuwa kimehakikishwa, kimethibitishwa, kimeaminishwa, kimeaminishwa ya kwamba ndani mwake kina uzima. Wakatoka wakaenda mpaka kijiji kilichokuwa kinawakabili. Ina maana ni kijiji ambacho kilikuwa mbele yao. Wakaenda wakafika, na walipofika wakamkuta punda na mwanapunda wamefungwa pamoja. Wakawafungua, wakawafungua, wakawaleta kwa Yesu. Halafu Yesu akakaa juu ya punda, akatembea kuanzia hapo mpaka Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, mji mtakatifu wa Bwana. Pakawa na shangwe na kelele na ndelemo, pakawa na vifijo vya furaha wakimshangilia Bwana. Leo hii Yesu anawakalia waliokaa kwenye ndoa yako, waliokaa kwenye maisha yako, waliokaa kwenye huduma yako, waliokaa kwenye mema yako ambayo Bwana ameandaa. Yesu anawakalia, Yesu anawakalia, Yesu anawakalia. Ni afya yako wameiba, Yesu anawakalia, Yesu anawakalia, Yesu amewakalia. Neno lake limehakikishwa, ni kweli. Amina, ni kweli. Hajawahi kusema uongo. Anasema nendeni, nendeni mkawafungue, nendeni wakawafungue. Inawezekana kabisa maisha yako wamefunga na mikatale, ziko kamba ambazo wamefunga huduma, wamefunga kazi yako, wamefunga nyumba yako, wamefunga watoto wako. Yuko Yesu atendaye maajabu siku ya leo, atatenda, ametenda, ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Maana walipowapeleka yule punda na mwana punda, wakampeleka kwa Yesu. Yesu akamkalia, Yesu akakaa juu yake, akaanza kuondoka, akaanza kuondoka, akaanza kuondoka. Leo hii unaondoka, leo hii unatoka, leo hii unatoka. Uko uwezo wa Bwana, iko nguvu ya Bwana, uko uwezo wa Bwana. Umeshuka kukutetea, umeshuka kukufungua, umeshuka kukuponya. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nendeni, wafungueni yako yaliyofungwa. Nami nina uhakika kabisa yako yaliyofungwa kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa maisha yako, kwa afya yako. Inawezekana ni afya yako wamefunga na mkatale, wamekutupia majini, wamekutupia magonjwa. Yuko Bwana, yuko Bwana. Anasema nendeni katika kijiji kinachowakabili. Leo hii tutakwenda, leo hii tutashuka, tutashuka kwenye vijiji vyao, tutashuka kwenye vijiji vyao, tutashuka, maana liko kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu kimoja. Tusome kitabu kimoja. Fungua kitabu cha Joshua. Lakini hata Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari ule wa kama 22 hivi utaikuta hiyo, lakini tufungue Joshua. Joshua, mtumishi wa Mungu Joshua, jemedari wa vita, Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza. Tusome mistari michache. Tusome mistari michache. Naomba nisome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kitabu cha Joshua. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baada ya kufa Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua. Naomba nirudie mstari huu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapayo wana wa Israeli. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Kila mahali zitakapo kanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na milima na mlima huu Lebanoni mpaka mto mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wafilisti, tena mpaka bahari kubwa upande wa macheo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa na mpaka wenu, nyayo zenu, miguu yenu. Kila mguu na wayo. Wayo ni chini ya mguu, ndipo panapokanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema mtumishi wangu, mtumishi wangu, mtumishi wa Bwana Musa amekufa. Amekufa. Haya ni maagizo ambayo Mungu alikuwa anampa Yoshua. Anasema nilitembea na Musa muda mwingi. Zipo kazi nyingi ambazo zilitendeka kupitia mikono ya Musa. Sasa anamwambia Yoshua, mtumishi wa Bwana, mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa ninakukabidhi hili taifa, ninakukabidhi hawa wana. Anasema sasa mtamiliki, mtaingia katika nchi ambayo nilimwapia, katika nchi ambayo nilimwonyesha ya kwamba mtaanzia hapa kwenye mlima Lebanon mpaka huko hata kwa Wafilisti ni kwenu. Na anasema ule mstari wa tatu, nyayo zenu mahali zitakapokanyaga hapo ni kwenu, nimewapa, hapo ni kwenu. Wakulao wataliwa, waliokula maisha yako wanaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyayo za miguu yenu mahala zitakapokanyaga hapo nimewapa, hapo ni pa kwenu. Amini, hapo ni kwako. Amini, hapo ni kwako. Miguu yako imekanyaga kwenye ndoa hiyo, hapo ni kwako. Bwana amekupa huyo mume, huyo mke ni miliki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa ni kwako, hakuna atakaye kutoa, hakuna atakaye kutoa, hakuna atakaye kufukuza, hakuna atakaye kuambia pisha, hapa ni kwangu, hayupo. Maana neno la Mungu limehakikishwa ya kwamba hapo ni kwako. Nyayo za miguu. Ayubu analalamika, miguu yangu, miguu yangu, nyayo zangu wamezifunga, wamezifunga kwa mkatale, wamefunga. Ayubu analalamika, Ayubu analalamika, miguu yangu. Kazi ya miguu ni kazi kubwa sana. Ni miliki, ni utawala, ni mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo ni Sasa haijalishi yuko nani, haijalishi kuna mtu wa namna gani, haijalishi kuna nini, lazima akupishe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akupishe, lazima waondoke, lazima waondoke, lazima waondoke. Waliokaa kwenye maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu wanaondolewa leo, wanatoka leo, wanatoka, ili ya kwamba wewe uishi na furaha. Waliokaa kwenye moyo wako, waliokaa, walioshikilia tumbo lako, lazima waondoke, lazima waondoke, ili kwamba umwabudu Bwana, ili kwamba umsifu Bwana, ili kwamba uone wema wa Bwana ukitawala kwenye ndoa yako, kwenye uchumi, kwenye huduma Bwana ambayo ameiachilia kwako. Musa mtumishi wa Mungu, Musa mtumishi wa Mungu ameondoka. Inawezekana wako watumishi ambao ulikuwa ukiwatazama ukiona ni tumaini kwako, wameondoka, hawapo. Simama mwenyewe kwa miguu yako. Kila kamba iliyofunga maisha yako inaondolewa. Kila mkatale uliofunga unafunguka, unafunguka, unafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa majeshi yuko mahali hapa, anasema mfungueni huyo punda, mfungueni huyo punda. Kazi ya punda ni kubwa, kazi ya punda ni kubeba, ni kubeba mizigo, ni kubeba mizigo. Ninaamini ya kwamba nawe umembeba Bwana, umebeba mzigo wa Bwana. Utabebaje? Miguu imefungwa kwa mikatale, mikatale inaachia kwa jina la Yesu Kristo. Ni afya yako, ni chochote ulicho nacho, ni mali zako zinarejeshwa, zinarudi. Bwana anageuza uteka. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tunaweza tukakesha humu. Simama kwa miguu yako. Twende tukageuze uteka. Wakulao wataliwa, wakulao wataliwa. Tukageuze uteka, tukageuze uteka, tukafungue yaliyofungwa ndani ya maisha yetu, ndani ya mashamba yetu. Niseme neno hili katika Ayubu sura yake ya mwisho 42. Bwana anasema sasa, wakati yote hayo yamepita, Ayubu amebaki na afya yake njema, imerudi kuwa safi, lakini hakuwa na chochote kwenye nyumba yake, maana hata nyumba zilibomolewa. Kama ni kiwanja, labda alibakia na kiwanja, lakini Mungu akaanza kuleta kingine baada ya kingine mpaka wale watoto aliokuwa nao, maana alikuwa na watoto 10, lakini Mungu aliwaleta watoto hao, na anasema watoto wale wa amu nyingine ya pili walikuwa ni wazuri kuliko wale waliopita. Hayo ndio maajabu ya Bwana. Huyo ndio Mungu wetu tunayemwamini. Ateke mateka waliokula maisha yetu, walioharibu uchumi wetu, walioharibu ndoa zetu, walioharibu huduma, wanaliwa, wanaliwa. Isaya 49:24 anasema iko uwezo wa Bwana, tunateka mateka walivyoshikilia. Wamewashikilia watu wetu, wameshikilia kanisa la Bwana, wameshikilia watumishi wa Mungu, wamewatupia roho za uzinzi ndani mwao. Tunabadilisha kwa jina la Yesu, tunageuza mabaya kuwa mema, mabaya kuwa mema. Afya yako iliyokuwa mbaya Bwana anairejesha. Ayubu alikuwa na afya nzuri, wakaanza kumtamani, hata waliomdharau, waliosema ni afadhali ufe, kwani umengoja nini? Inawezekana wamekwisha kutamkia hayo kwamba wewe hauna chochote, ni kitu gani? Watashangaa, watatamalaki, wataona jinsi ambavyo Bwana amegeuza uteka, Bwana amekurudishia, Bwana amekuzidisha, Bwana amekuongeza. Ni huduma Bwana ameikuza. Ni namna gani Bwana ameongeza kila chochote, maana Mungu wetu sio wa kutoa, Mungu wetu ni wa kuzidisha. Ndiyo maana ya kwamba Yesu alitoka juu na alipokaa duniani alirudi juu. Kwa hiyo kila mamlaka ya Bwana inatoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakwenda kuomba. Omba mwenyewe, tamka mwenyewe njia unazopitia. Ayubu anasema kwenye maombi yake, wamefunga miguu yake kwa mkatale, wamefunga. Tamka mwenyewe kila pingu iliyoshikilia maisha yako, kila kamba waliofunga. Tamka, mwambie Bwana, ninaomba kutoka kwenye eneo hili, ninaomba kutoka kwenye uvuli huu naopita nao, ninaomba kutoka. Mwambie Bwana, mweleze Bwana, tamka maneno. Anasema njooni tusemezane. Eleza, eleza yote, mweleze Bwana, mwambie Bwana. Tutakwenda kuimba wimbo, na baada ya wimbo huo basi tutaingia kwenye maombi kwa dakika chache. Shuka Bwana.
Wapigania wamwaminio wanapokuwa kwenye mateso.